Kenya. Say.
Si siri kuwa mchakato wa BBI mkoa wa Mlima Kenya unaendelea kuibua joto la kisiasa, na si joto tu, mbali hata kutoelewana kwa viongozi hapa kumeanza kujitokeza hata zaidi.
Tunataka mbunge aongee. Unataka kuongea?
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kule kaunti ya Meru, ambapo mkutano wa BBI unatarajiwa hapo kesho, huku viongozi wakijipata kwenye vuta ni kuvute ya muda bila kukubaliana kama kiongozi wa ODM Raila Odinga alikuwa amealikwa hapa. Inasemekana kuwa mkutano uliendelea vyema kutoa mapendekezo ya Mlima Kenya kuhusiana na BBI, lakini mambo yalibadilika ghafla bin vu alipowasili Odinga. Baadhi ya waliohudhuria mkutano huo wakisema kuwa huu ulikuwa ni mkutano wa nyumbani wala sio wa wageni, hivyo Odinga hangekubaliwa. Ikibidi Odinga kusubiri kwenye eneo la wageni kwa muda mrefu hadi waliokuwepo mkutanoni kukubaliana. Ilibidi hata lugha kubadilishwa na walionena kuzungumza kwa lugha ya Kikuyu angalau kusaka uwiano kwa waliopinga kuwepo kwake, na baada ya muda wa vuta ni kuvute, Odinga akakubaliwa kufika. Hata hivyo, hotuba zao zilinena zaidi kuhusu misimamo yao kuhusiana na BBI.
BBI ikiingia tuifikishe, tuseme sasa, because we said hakuna mambo ya uchaguzi, but this is what the problem, major problem is. Ni kama wewe ukishindwa kura utakubali matokeo ya kushindwa kura. Hiyo ndio kitu wanaulizia ile mingi.
Hii mambo ingine ya kura, hata mimi naweza sema hata mimi nitagombea rais kama ndio iko na tamu zaidi.
Is why always the enemies of yesterday are always friends of today. And the friends of yesterday always become enemies of today.
Hakuna mtu alichagua awe Mkenya, hakuna Mmeru alichagua awe Mkenya au Mkamba au Mkale au Mjaluo. Lakini sasa tumepatikana sisi tuko hapa ndani. Sasa mpaka sisi wenyewe tuendeshe mambo yetu.
Mkutano unatarajiwa kesho kwenye uwanja wa Kinoru ambapo maombi ya kitamaduni ya kuutakasa uwanja huo yalifanyika. Daniel Kariuki, K24, Wikendi.